Moja kwa moja kiripoti kutoka London, hii hapa ni DW24 Swahili na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutoka hapa DW24 Swahili. Mahakama ya Sudani imeamuru kurejeshwa mara moja kwa huduma za mtandao wa internet zilizokuwa zimekatwa wakati wa mapinduzi ya kijeshi zaidi ya wiki mbili zilizopita. Kwa mujibu wa wakili Abdelazim Hassan aliyezungumza na shirika moja la habari la AFP, mahakama ya wilaya mjini Khartoum imeamuru huduma za internet kurejeshwa mara moja. Hata baada ya agizo la mahakama, nchi imesalia bila ya mtandao wa internet mapema siku ya Jumanne. Kesi hiyo ilifunguliwa na kundi la wanasheria na jumuiya ya ulinzi wa wateja wa Sudani. Mahakama pia imeamuru huduma ziendelee kutolewa wakati wa mchakato wa rufaa. Upatikanaji wa internet nchini Sudani kwa kiasi kikubwa ulizuiwa tangu Oktoba 25, siku yalipofanyika mapinduzi ya kijeshi yaliyolaaniwa na watu wengi, huku mawasiliano ya simu pia yakitatizika mara kwa mara. Jenerali mkuu wa Sudani Abdel Fattah al-Burhan aliivunja serikali, kutangaza hali ya hatari na kuweka kizuizini uongozi wa kiraia. Waziri Mkuu Abdalla Hamdok alikamatwa na kisha kuwekwa chini ya kizuizi cha nyumbani. Siku moja baada ya mapinduzi, Burhan alivishutumu vyombo vya habari vya mtandaoni kwa kuzusha uchochezi, lakini pia aliahidi kwamba huduma za mtandao zitarejea taratibu. Idadi kubwa ya wanaharakati wanaounga mkono demokrasia wamekamatwa tangu kutokea mapinduzi ambayo yalisababisha maandamano ya nchi nzima na ukandamizaji uliosababisha vifo vya takriban watu 14 kulingana na ripoti ya madaktari. Katika habari nyingine, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani siku ya Jumatatu ilisema Washington inaamini kutakuwa na kipindi cha muda mfupi cha kufanya kazi na Umoja wa Afrika kuendelea kutatua mgogoro wa Ethiopia kwa amani wakati mwakilishi maalum wa Marekani atakaporejea Addis Ababa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Ned Price amesema Jeffrey Feltman, mwakilishi maalum wa Marekani kwa pembe ya Afrika, atakutana na mwakilishi wa Umoja wa Afrika katika eneo hilo, Rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo, siku ya Jumatatu usiku. Washington imeweka wazi ikitaka kumalizika kwa mapigano yaliyodumu kwa mwaka mzima sasa juu ya mgogoro wa eneo la kaskazini mwa Ethiopia baina ya vikosi vya Tigray, mapigano ambayo yameongezeka zaidi katika wiki za hivi karibuni. Vikosi vya Tigray na washirika wake wametishia kusonga mbele mpaka Addis Ababa. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia kutoka hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tupate kama DW24 Swahili.